Mambo vipi mwana Bongo Info bwana, karibu tena tupeane updates za siku, na kwa leo tunaangazia kwa upande wa usajili wa klabu ya Simba bana, ambapo Simba bado wanapushi kukamilisha usajili wa Elie Mpanzu bwana. Katika usajili huu wa dirisha kubwa, tunafahamu wamemfukuzia muda mrefu, lakini kumekuwa na misunderstanding kati ya timu yake kumruhusu aweze kuja Simba, lakini bado Simba wanaendelea kupushi ili waweze kukamilisha usajili wa mshambuliaji huyu Elie Mpanzu bwana. Sasa kama kila kitu kitakwenda sawa, atatambulishwa siku ya Jumamosi mchezaji huyu Elie Mpanzu. Bado Simba wanaendelea kukomaa ili kuhakikisha tu wanainasa saini yake, na wakati huo huo Simba wanaweza kuachana na Fred Michael. Huyu ni Fred bwana, anamuita funga funga bwana, lakini kocha mpya wa Simba hajavutiwa sana na uchezaji wa Fred Michael. Kocha Fadlu hajavutiwa sana na ushambuliaji wa Fred Michael, na badala yake amehitaji asajiliwe mshambuliaji mwingine ili kuhakikisha tu anapata timu bora katika msimu mpya ambao unategemewa kuanza tarehe 8 bwana mwezi wa 8. So nadhani hii ni updates tosha niliyokusogezea hapo ikimuhusu Elie Mpanzu ambaye Simba wako mwishoni kabisa kukamilisha dili hili, na kama mambo yataka sawa, tegemea tu kupata utambulisho wa mchezaji huyu siku ya Jumamosi. So ni moja ya taarifa nzuri kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba. So ningependa pia kupata maoni yako kwenye alama comment hapo chini. Unadhani ni sahihi kocha Fadlu kumwacha Fred Michael na kupokea usajili mpya wa Elie Mpanzu, au kupata mshambuliaji mwingine kushika nafasi ya Fred Michael, au Fred Michael apewe muda kwa ajili ya kuonyesha kitu alichonacho? Dondosha comment yako hapo chini na usiache kusalia hapa kwa kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuhakikisha unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.